Bwana Yesu asifiwe. So sisi tuko hapa kumtafuta Mungu, na theme yetu ya leo, ya siku ya leo inatoka katika Second Chronicles. Mambo hii Kiswahili. Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14. Second Chronicles chapter 7 verse 14. If my people who bear my name humble themselves and pray and seek presence and seek my presence and turn from their wicked ways, then I will listen from heaven and forgive their sins and restore their country. Amen. Is there anybody with a Kiswahili Bible you can read for us, please? Kwa hivyo tunasimama na hilo neno na limebeba mambo mengi makubwa ambayo sisi tunatafuta, na tukiifuata hili neno tutaweza kukutana na hayo mambo yote. Mungu anasema kama watu walioitwa kwa jina lake, na hii Biblia inasema kama watu wangu. Sisi tumeitwa kwa jina la Yesu. Sema I am called by the name of God, ama nimeitwa kwa jina la Yesu. Nataka urudie hivyo, nimeitwa kwa jina la Yesu.
Nimeitwa kwa jina la Yesu.
Yaani kwamba nimeteuliwa, nimeitwa kwa jina la Yesu. You know, it is good that you live katika hii dunia ukijua kwamba umeitwa kwa jina la Yesu. Yaani kwamba umeitwa kwa jina la Yesu. Wote walioitwa kwa jina la Yesu ndio Mungu ananena nao mahali hapa. Kuna kitu anaongea nao. Anasema kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, watanyenyekea na kuacha njia zao baya, nitawasikia nikiwa mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na nitaponya nchi yao. Ndivyo neno la Mungu linasema, kama watu walioitwa. Sisi tumeitwa kwa jina la Yesu Kristo. Sisi ni watu wa Mungu aliye hai. Sisi ni watu wa Mungu, tunamtafuta Mungu na tunamhitaji, na ametuelekeza jinsi ya kufanya siku ya leo. Na hii ndiyo sala ambayo tunaweza kufanya. Hiki ndicho kitu ambacho tunaweza kufanya tukapata nini? Tukapata kusamehewa dhambi. Kitu cha pili tukapata kuponywa. Yaani Mungu akaponya nchi yetu. Nchi wakati anasema nchi, ana include wewe na kila kitu ambacho kinahitajishwa na wewe. Mungu anasema kama ukinyenyekea na ukatafuta uso wa Mungu. Amen. Na ninaamini kila mtu aliyeko mahali hapa anatafuta uso wa Mungu. Kwa hivyo kama tukinyenyekea sisi wote binadamu tukinyenyekea, na Mungu anasema, huwa anasema anatafuta mtu mmoja kwa familia yako. Kama umepatikana wewe mmoja katika kijiji cha kwenu, kama umepatikana wewe mmoja, kama katika kazi ama katika kanisa ama katika nchi ya Kenya kumepatikana mtu mmoja atakayenyenyekea, mtu aliyeitwa kwa jina la Yesu, atakayenyenyekea na kutafuta uso wa Mungu. Mungu anasemaje? Atasamehe dhambi zetu. Alafu kitu kingine, ataponya nchi yetu. Unajua kwa nini? Kwa sababu tumetenda dhambi sisi in personal level, alafu kuna dhambi za watu wetu, dhambi za watu wetu, na kuna dhambi za jamii. Unajua sisi tunakuwa affected na nini? Tunakuwa affected katika hii maisha yetu na dhambi zetu sisi, dhambi ambazo tunazifanya. Kitu cha pili kinachotusumbua ni dhambi za watu wa familia zetu. Mahali ulitoka, dhambi zao zinakuaffect. Alafu kitu kingine ni dhambi za watu ambao mnaishi nao, dhambi za jamii. Tukisema jamii, unaweza kuwa ni mahali unapoishi. Unaweza kuishi katika plot, nyumba, watu wanafanya uchafu, ikawa wewe haufanyi ule uchafu, ule uchafu unakuchafua mpaka unyenyekee na kutafuta uso wa Mungu ili apate kuleta uponyaji. Amen.
Amen.
Dhambi za watu wa Kenya wanaweza zikachafua watu wa Kenya wote, na Mungu akakasirika, akakosa hata mvua, mvua ikakataa kunyesha ama ikanyesha nusu, alafu tunakosa kupata njia. Kwa hivyo wakati wote ambapo tunakosa kumtafuta Mungu, dhambi za watu wengine zinatu affect. Unaweza kuwa wewe ni mwadilifu, lakini dhambi za ndugu zako, dhambi za wazazi wako zinakusumbua. Ndio neno la Mungu linasema katika Maombolezo 5:17 inasema kabisa kwamba watu Dhambi. Wahenga ama wazee wetu walitenda dhambi, sisi tunateseka kwa ajili ya dhambi zao. Ni neno la Mungu linasema kwamba walitenda dhambi wale, alafu sisi tunateseka kwa ajili ya dhambi zao. Kwa hivyo siku ya leo ama dhimu ya leo, hasa kichwa chake kinaongelea kuhusu dhambi na kutubu dhambi, kumtafuta Mungu na kuomba rehema, alafu tupate uponyaji. Kwa sababu dhambi wakati unapoifanya, wakati unatenda dhambi, kuna matokeo ya dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Matokeo ya dhambi ndio huwaga inatukura. Hata ukisikia yule Daudi, kuna wakati Daudi alifanya uzinzi, akachukua mke wa Uria, na Daudi alikuwa mahali ambapo sio sahihi. Unajua niliwaambia tukianza, when you are in the right place you have grace. Ukiwa mahali sahihi unapata neema ya Mungu. Ukiwa mahali sio sahihi unakosa neema. Daudi hakuwa mahali sahihi, alikuwa na jeshi la watu wa vita, wakaenda, wakatoka, wakaenda kupigana vita, lakini Daudi akabaki nyumbani. Akiwa nyumbani amekaa hapo, ndiye akaona mwanamke anaoga akiwa uchi. Lakini alikuwa anafaa kuwa wapi Daudi? Alikuwa anafaa kuwa kwenye vita. Umesikia? Kwa sababu alikuwa anazurura, ndiye akaona yule mwanamke na akaingia kwenye majaribu.
Yes.
Unasikia?
Yes.
Sasa ukiwa in the right place, yani ukiwa mahali sahihi, yani ni unakuwa na neema kubwa sana. Na mahali sahihi, ukiwa mahali sahihi kila wakati Mungu anakuwepo na wewe na hakuna chochote kinaweza kukupiga.
Amen. Amen.
Yani ndio dhambi zinafanyika. Unajua hiyo dhambi moja ya Daudi ilifanya maelfu ya wana wa Israeli wakufe. Na imagine yeye hakukufa. Hakukufa. Kwa hivyo sisi tunateseka kwa sababu ya kitu kimoja, dhambi za watu wengine pia. Kwa hivyo hatutaishi in ignorance. Hautaishi in ignorance. Kusema kwamba ni yeye anatenda dhambi, sitaki kujua. Ni yeye tu, sijui ni kakako mrefu unasema ni yeye aelewe, pombe yake inamsumbua. Inasumbua familia yako pia. Mtu mmoja akatoka kwa familia yako, akaenda kwa waganga, akaenda kwa wachawi kuroga. Ina affect familia kisiri kwa sababu anachafua maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunasimama, karibuni mmekuja, ndio tumeanza.
Amen.
You feel that in the presence of Jesus. Tutasema nyumbani, jisikie huko kwa Yesu. Amen. Kwa hivyo siku ya leo tunaangalia neno hilo linasema, kama watu walioitwa kwa jina langu wataacha njia zao mbaya na kunitafuta, yaani kutafuta uso wa Mungu, nitawasikia nikiwa mbinguni. Yaani kitu ambacho kitafanya Mungu akusikie haraka. Unajua ukisoma katika Zaburi 40 mstari wa kwanza unasema kwamba Mungu huinama chini. Unaona hivi? Kwa sababu Mungu ni mkubwa. Yaani hatuwezi kumfikia, but he bows down akufikie mahali ulipo. You see how God is merciful. Wale ambao wanalea watoto wanaweza kujua mtoto mdogo lazima umuinamie kila wakati. Na that hiyo kitendo cha mtoto mdogo kuona kwamba huyu mtu ameinama mahali yupo kinamfanyaga I feel loved. Unaona? Kuna wengine wanaendaga hata kupiga magoti ili wajaribu kutoshana na mtoto. That is what God does. Ndivyo amesema. Alafu tunakuja kwenye dhambi za nani? Za watu wa familia yako, watu walio karibu na wewe. Alafu kuja dhambi za jamii, watu wote wamekuzunguka, na ndio utafikia kuomba hata dhambi za watu wa Kenya. Amina.
Yes.
Huwezi kukaa hapa. Unajua, tuseme kama mahali mimi naishi hakuna vita, hakuna hata maandamano, hata hakuna mtu anaweza fikiria kuandamana. But siwezi kusema kwa sababu naishi mahali kwenye vita, kwa hakuna vita, ati ni ignore what is happening kwa watu wengine kama wale wanaishi Isiri. All of a sudden watu wameenda upande huu, wameenda upande ule, kwa sababu hauko upande huo, ukafikiria kwamba ile dhambi itakayotendeka wakati watu wanaandamana wakipigana na serikali, kama kutamwagika damu, damu itamwagika kwenye nchi ya nini? Ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi yako, itachafuka. Umeelewa?
Yeah.
Itachafuka na Mungu ataona nchi ya Kenya ikiwa chafu, lakini Mungu anatazamanga angalau kama kuna mmoja. Amen. Na nashukuru Mungu kwamba umepatikana. Sema nimepatikana.
Nimepatikana.
Sala yako leo Ifikie kukomboa familia yako kwa kina. Maana Mungu hajasema ufanye kitu kingine kikubwa. Anasema ukiomba atasikia akiwa mbinguni. Alafu atafanya nini? Atakusamehe wewe na watu wenu. Pia atakuponya. Uponyaji unabeba deliverance, atakukomboa. Amen. Atavuja minyororo ya giza, ataondoa uchawi, atafanya vitu vikubwa ambapo hujai kufikiria. Mimi wakati ambapo niliona breakthrough kubwa katika maisha yangu ni siku moja wakati niliamua kutubu. Nikasema hii wiki naombaga, yani uoga ni naweka wiki moja, nasema siku saba nafanya hivi, naombea hiki. Lakini hiyo siku Mungu akaniongoza kwamba nitubu dhambi za familia yangu. Na wakati nilikuwa natubu, ilifika mahali Mungu akaanza kunipa ufunuo. Unajua kuna dhambi za siri. Je, unajua kuna dhambi za siri? Hata hapa unaweza kuwa uko hapa lakini uko na dhambi ya siri. Hata tuseme wale kama hapa tunakuwaga tuna watu wengine sio Wakatoliki, lakini wale ambao ni Wakatoliki wanaenda confession. Hata akienda kutubu ile dhambi anaendaga kama ameifunika, akienda kitubio, si ndio? Anaendaga kama anaifunika hivi. Unaona, mtu ameiba ng'ombe ya mtu alafu anaenda anasema nimeiba kamba tu, maana ilikuwa na kamba, lakini hataki kusema the exact thing. Ni dhambi ya siri, na dhambi ya siri inatafunanga mtu, inatafuna mtu, na dhambi ya siri huwaga inamalizwa nguvu wakati umeikiri. Afadhali utafute mtu aliye sahihi, kama ni padre. Ndio maana nasikianga hawawezi kutoa siri, hawezi kutoa siri ya dhambi, umeelewa? Lakini ukiona hata kama ni mtumishi wa Mungu ukaisema, by the way utakuta sio wewe wa kwanza, sio wewe wa kwanza. Bwana asifiwe. Nilipata msichana mmoja alikuwa anafanya hii dhambi ya masturbation, lakini anaombewa haishi, anaenda mikutano haishi. Iliisha wakati aliamua kutamka kwa mtumishi wa Mungu, mimi nafanya hivi, ni kitu cha aibu. Hata ukimuona ni mtu anaomba, anatafuta, anafunga, mara nasikia kwa mlimani wapi, lakini anafanya hiyo dhambi. Anashikwa na yani zile feeling ambazo za kishetani, alafu anajipata amefanya, but the moment alitamka ilienda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a time that kama kuna kitu cha siri, hata ugonjwa, ndio maana ukienda kwa daktari hakunaga siri. Ukifanya siri unarudi na ugonjwa wako. Ama wanasema anayeona aibu hazai. Wamama wanajua hivyo, anayeona aibu hazai, si ndio? Wanaendanga hawana aibu, unataka kuzaa. That is mbele za Mungu, ukiona aibu ukakataa kutubu dhambi, ukasema hizi ni dhambi zetu tulifanya kwa siri, zitakuja kukukula wewe. Na kama hazitakukula wewe, imagine watoto wako watateseka kwa sababu ya dhambi wasioijua. Ukienda kwa mganga kwa siri na unasema naenda tu natubu kwa Mungu, never. Mungu alisema kwa kuungamiana dhambi, tuungamanieni. Amen. Na ndio wakati kulipatikana kwamba watu hawawezi kuweka siri, Mungu sasa akawapa ufunuo hao mapadri kwamba akitoa siri ni hatia kubwa, na sio tu hatia mbele za Mungu tu, bali mpaka kwenye roho zao kama mapadri anaweza akasimamishwa akaambiwa sasa, wewe sio padri tena, kutoa siri ya dhambi yako.
Amen.
Umeelewa? So lakini sisi hatutafisha dhambi, si ndio? Tumeamua siku ya leo kutubu. Watu hawatakagi kusikia hii mafundisho, wanasikiaka kuchoka, na hata nikiendelea kukufundisha sana utasikia uchovu, maana dhambi inachocha, alafu ndio kikwazo kikubwa ya mtu kutokubarikiwa.
Amen.
Never ignore a sin, repent it, iungame kabisa, itamkie kwamba you have no hold over me.
Oh yes.
Maana shetani akitaka kukuweza, fanya dhambi ukakaa kimya. Confess it completely. Tubu, onyesha kwamba kweli Mungu, nimetenda dhambi na uhisi na huku ndani. Jua matokeo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama leo tutaweza kuangalia matokeo ya dhambi, lakini kuna matokeo, kuna dhambi zina matokeo machafu, lakini kuna dhambi huwaga tunafundisha, imeandikwa kabisa vizuri, kama hizi dhambi zinachafua ardhi. Nasikia dhambi zinachafua ardhi. Dhambi ikichafua ardhi, unajua kama naishi na wewe kwa nyumba moja, kuna dhambi ukifanya unachafua ardhi na ardhi inaanza kunitesa mimi. Ndio maana unakutanga, yani kuna dhambi zinafanyika, mambo mengine yanafugika. Umewahi pata kijiji kizima kuna Vitu ambavyo wanateseka, yani kunakaa kama jangwa, hakueleweki. Sio kumaanisha watu wote ni wenye dhambi, lakini kuna watu wanafanya dhambi za uchafu zinachafua maeneo yale, alafu baraka za Mungu haziwezi kupita. Inabidi wewe mwenyewe ufanyike kuwa, yani wewe ndiye Mungu atakayetumia kuleta baraka, yani utakase. Amen. Na usiangalie watu wenu wanafanya kitu gani, ama mtu wa karibu, haijalishi anaabudu shetani, haijalishi ni mchawi, haijalishi ni mganga, hiyo sio kitu mbele za Mungu. Mungu anatafuta mtu anayenyenyekea na kutafuta uso wake. Huyu ndiye mtu mwenye nguvu, huyu ndiye mtu atakayeleta urejesho. Amina. Huyu ndiye atakayetawala, huyu ndiye atakayesema chenye kitafanyika katika maisha. Amen. Kwa hivyo nataka Mungu akupe uwezo na mamlaka, anipe mimi uwezo na mamlaka. Sorry. Hii inafanya kazi?
Eh, weka mdomozi.
Sorry. So tunataka yani mimi na wewe tufanyike kuwa watu wenye mamlaka, watu ambao wanatawala, watu ambao wanasema jinsi watu watakavyoishi kwenye familia, kwenye jamii, kwenye nchi ya Kenya. Amina.
Amen.
Yaani kufanyike kuwa watu wanaosema. Watu saizi wameinuka, manabii wengi wa uongo, watu ambao wamejaa confusion, huwezi hata kuelewa utamwendea nani. Lakini wewe mwenyewe fanyika kuwa nabii wa kweli.
Amen.
Kama watu wamejichanganya, basi Mungu anakuita wewe, fanyika kuwa nabii wa kweli.
Amen.
Amina.
Amen.
Fanyika mtu unajua unakuwa nabii katika kuzaliwa, wewe ni nabii. Na ndio maana Mungu akasemaje? Yaani ameweka maneno makali ndani ya kinywa chako. Akasema kuna uhai na kuna pia umauti ndani ya kinywa chako. Yaani kumaanisha wewe ni nabii. Sema mimi ni nabii.
Mimi ni nabii.
Unaweza kujitabiria na unaweza ukatabiri kuhusu familia yako, unaweza ukatabiri. Tunasema kutabiri ni kutamka maneno mema, sisi tukiwa Wakristo, kuhusu watu wengine kwamba wafanikiwe. Lakini kama ni nchi ya Kenya, kuwe na utulivu kwa kila kabila bila kuchagua ni nani.
Oh yes. Yes.
Kila mtu bila kuangalia mtu ni nani, haijalishi ni Rais Ruto, haijalishi ni Raila, tumuombee mema, tumuombe, tunatutubu kwa niaba yake.
Oh yes.
Mungu atafanya kazi. Amen. Hatutakaa upande mmoja kusema hawa ni wabaya na wengine wakae mahali pengine hawa ni wabaya. Tunaweza tukakua, tukaingia, tukafiti kwenye wote, wabaya na wema, ili tukaweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Amen. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kutubu. Tubu dhambi za familia. Mimi nimewaambia nilipata breakthrough ya kwamba hata sikuwa nimeolewa, nilikuwa katika usichana na nilikuwa namtumikia Mungu sana. Nilikuwa namtumikia Mungu sana. Lakini God provided me kwamba yani nilikuwa na pesa kwa account yenye haiishi. Na nilifanya kazi, yani niliamua tu kutubu. Nilikaa wiki moja naambia Mungu natubu. Tena nikaandika zile dhambi kwenye karatasi, nikabandika. Kubandika nikawa natubu. Nilikuwa natubu dhambi. Mimi nimetoka katika familia ya polygamous, wake wengi. Sikuwa nastahili kuolewa, na hata nikiolewa mume wangu angetafuta wanawake wengi, ama mimi ningekuwa mwasherati. Ni huruma ya Mungu. Kama babangu alitafuta wanawake wengi, mimi nina damu ya babangu. Kwa nini sitafute? Ni neema tu ya Mungu imenishikilia. Amen.
Amen.
So unaweza kuwa hapa lakini unaweza teseka kwa sababu umebeba vitu vya baba. Kwa sababu baba anatubebesha zaidi kuliko mama. Unaona? Sasa hata kama umebeba, we don't blame our fathers. Sisi tuna Yesu anatusaidia. Pengine kile ambacho ninachokijua kumhusu Mungu, babangu hakumjua. So siwezi kumblame, si ndio? Hatublamingi wa sasa. Lakini tunapata tumebeba maovu yao, inatutesa. So niliandika dhambi ndani ya polygamous, mahali kuna wake wengi, kuna uovu mwingi. Lazima kunakuwa na uasherati na uzinzi. Ni kweli? Kuna pombe, kuna ulevi, kuna hiyo kushindana vita, yani na vitu vingi vinafanana na hivyo. Mpaka sasa hivi naishi kutubu na kuomba rehema, nikiomba watu wote wa familia yangu wakombolewe. Maana niliona kila mtu akitaka kuolewa anaolewa akiwa na mtoto, mwingine anaoa mke wa pili. My brother akioa aoe huyu, alafu atupe aoe wa pili. Ni ile kitu yani baba yetu alifanya na sisi sasa tufanye. Sasa lakini Mungu ni wa huruma. Unaweza kuwa unateseka kwa sababu ni dhambi ya familia, lakini ukitubu.
Na watu wa familia yako ambazo mpaka leo hii ziko juu yako, zinakutesa, lakini ukitubu zinaondoka. Mmesikia? Kwa hivyo tutakuwa na session, tuangalie muda leo. We are going to be very punctual. Hatutaki kuchelewesha watu, watu wametoka mbali wengine. Tunataka pia tuwe na muda wa maombi. Nataka uangalie dhambi zako zile ambazo umezitenda, especially dhambi za siri. Siku ya leo uzitubu na kuomba Mungu rehema akusamehe. Kitu cha pili, utaenda kutubu kwa ajili ya familia yako. Mungu atakufunulia dhambi. Unajua, ukiwa katika uwepo wa Mungu, mimi natakaga mtu awe na confidence. Maana mimi nilifunuliwa dhambi za babangu. Babangu sasa hivi ashatuacha miaka kadhaa ilipita, 2007. Lakini kabla atuache tulimhubiria kabisa mpaka akasema Yesu Kristo ni Bwana. Naamini alienda mbinguni, Yesu anajua. Amen. Tulifanya kazi yetu. Lakini Mungu akatuambia mambo aliyofanya inatudhuru sisi. Sasa tukaanza kuomba rehema na Mungu akawa ananifunulia vitu vingi. Hata nilikuwa naambia mamangu anaogopa, namwambia ninajua hiki na hiki kilitendeka. So Mungu anakufunulia mpaka eneo fulani lilikuwa linafanyiwa hivi. Lakini nashukuru Mungu kwamba katika kutufunulia hatulaumu wazazi, tunaomba rehema. Amen. Tunaita damu ya Yesu inatukomboa. Siri ni kwamba hatuwezi kuondolewa dhambi bila damu ya Yesu. So wakati wote unapotubu dhambi, ita damu ya Yesu.